Kule kuhakikisha yeye heshima yake inasimama, ila alivyokuja kunitenda moyoni, moyo wangu ukavuja damu, ukavuja damu. Amesababisha huyo kilio kikubwa moyoni mwangu. Cha ajabu wala hajali maumivu ya moyo wangu. Amenitengenezea fitina kazini kwangu, ametengeneza fitina huyo hata kwenye ndoa yangu, akatengeneza fitina kwa watoto wangu tukafarakana. Katengeneza fitina kanisani nako tukafarakana. Kila ninapojaribu nimlipizie kisasi, oh, ila naona napo bado haitatibu jeraha. Wengi walinifata kwa kuitazama afya yangu, mara hizi zilizorota sababu ya yule. Kila napokumbuka kabisa nashindwa kumsamehe. Hali hii ilisababisha afya yangu ikazorota. Sasa nimeamua fundo lililonifunga moyoni kwa ajili yake mimi naliachilia. Nimesamehe, nimesamehe kwa ajili yangu mimi mwenyewe, nimesamehe kwa afya yangu mimi mwenyewe, wala si kwa ajili ya dunia ama si kwa ajili ya mwingine, bali nimesamehe kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Naomba kusema na moyo ambao umeweka kisasi ndani, sababu ya mambo mazito ambayo umekutana nayo. Umejikuta ukiapa kabisa huwezi kusamehe. Umejikuta ukishindwa kabisa kuendelea hata kiuchumi. Umejikuta ukipata magonjwa ya ajabu sababu hujasamehe. Na pale unapomuona yule aliyekufanyia kituko akifurahi wala hajali maumivu. Mimi nikusihi siku ya leo, hauwezi kabisa kusonga mbele, hauwezi kupata uponyaji wa moyo wako usipokubali kumwachilia huyo moyoni. Hakuna njia nyingine kabisa ya kukufanya uwe salama. Mwachilie moyoni, nguvu ya msamaha ifanyike kwako. Oh, ni kweli alisababisha wewe kupata aibu, ni kweli alisababisha wewe kupata fedheha, ila nakusihi rafiki, mwachilie aende ili upate kuona mwanzo mpya. Mwachilie moyoni ili upate uzima kwenye afya yako, mwachilie moyoni huyo, na kusihi jikaze rafiki, mwachilie huyo. Najua inauma sana na wala si rahisi, ila Mungu akusaidie, umwachilie moyoni. Mungu ataanza kuleta vitu vipya kwako, maana umefukuza, yeah, kinyongo ndani yako. Maana Mungu hutenda kazi na watu wale wanaoachilia vitu vizito ndani ya moyo. Utauona wema wa Mungu kwa upya tena, rafiki yangu. Wewe samehe, samehe, samehe. Nimesamehe kwa ajili yangu mimi mwenyewe, nimesamehe kwa afya yangu mimi mwenyewe, wala si kwa ajili ya dunia ama si kwa ajili ya mwingine. Nimesamehe kwa ajili yangu mimi mwenyewe, nimesamehe kwa ajili yangu mimi mwenyewe, nimesamehe kwa afya yangu mimi mwenyewe, wala si kwa ajili ya dunia ama si kwa ajili ya mwingine, bali nimesamehe kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Moyo, moyo ni salama, sasa na mtu moyo, nafasi iliyopo ni ya moyo, na muhifadhi Mungu.
Yes, piga makofi mengi kwa Bwana. Unatamani kufaulu kwenye maisha yako ya wokovu, samehe hata kama umekosewa. Amen. Funika macho yako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya jioni ya siku ya leo, ikiwa ni siku yetu ya 7 katika mfululizo wa semina hii. E Bwana, nami kama mtumishi wako ninakuja mbele ya uso wako kuendelea kuomba toba na rehema kwa ajili ya maisha yetu. Tusamehe Jehova, mahali ambako unaweza, usiachilie mkono wako kutusaidia kwa sababu ya uovu unaosimama mbele yako. Damu yako ya thamani iturehemu, lakini tupe kibali cha kuisogelea mbingu za mbingu. Jioni ya leo ninatamani uwepo wako, ninatamani nguvu yako, ninatamani kibali chako. Shuka useme na watoto wako. Tumia kinywa changu kama sauti ya mtu aliye nyikani kwa ajili ya kutengeneza njia yako. Sante Kristo, kwa sababu Roho wako Mtakatifu atajifunua ndani yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Twende kwenye somo la leo. Bwana asifiwe. Yafahamu mambo muhimu yanayoweza kutokea wakati wa mabadiliko. Yafahamu mambo yanayoweza kutokea wakati unapambana kuyaendea mabadiliko, especially yaliyoharibiwa na mila na desturi za kwetu. Kwamba nimechoka kwetu kukaa kwenye ndoa za mitara, kwamba nimechoka kwetu kukaa kwenye ndoa kama vile kuku, kwamba nimechoka kwetu watu kutokuvuka kwenye eneo hili, nimechoka kwetu kukaa kwenye magonjwa ya kurithiana. Nataka mabadiliko yaingilie kati kwa jina la Yesu. Uwe na uhakika kuna mambo yanayoweza kutokea kwenye hayo majira pale akili yako inapopata ufahamu wa kujua kwamba no, ni mimi ndiye nitakayesababisha mabadiliko. Jambo la kwanza, unaweza kupimwa ama kukutana na majaribu ili ya kuzuia usifikie kwenye hatima yako. Jambo la kwanza linaloweza kutokea, unaweza kupimwa ama yanaweza kuinuka majaribu, ukakutana na majaribu na vikwazo, lengo likiwa ni kukuzuia ili uchoke, ukate tamaa ya kuendelea mbele. Na mimi niliwahi kuambia hivi, pendwa katika Bwana, unapoamua kuingilia kati ukasema mimi kwa mfano ninasimama kwa ajili ya ukoo wa kwetu juu ya jambo fulani, hey, usijefikiria kuzimu kuna kuchekelea sana. Yaani wakati wewe unajipanga kuanza kuombea hilo jambo, kuzimu nako kunajipanga. Maana kumbuka, adui yetu ni roho, sio mwili. Kwa hiyo ana taarifa zote. Kristo apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ninapambana kuvuka kutoka kwenye madhabahu za kwetu, na nilikuwa ninaombaga maombi magumu sana, lakini ndiyo yaliyonivusha kufika leo nikaitwa mtumishi. Bwana asifiwe. Kuna kipindi niliwahi kupata mapamphlet fulani ya maombi ya kujikomoa. Unajua, ukiwa kama Daniel au kama Nehemia, mzigo ukiingia huku ndani unakuwa kama mwehu. Kristo apewe sifa.
Wakati naendelea na yale maombi, wakati mwingine unaamka saa 6 unashika lile pamphlet. Bwana Yesu, kwenye mkoa kwetu kulikuwa na madhabahu hii, nami ninajitenga leo na jina hili, ninajitenga leo na lililofanyika kwenye kizazi hiki, mimi ninatoka kwa jina la Yesu. Unaomba, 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 unaomba. Siku moja niliomba nikakabwa katikati ya kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nikapambana na hizo roho. Anayenizungusha simuoni. Huwaga nawaambia watu mwenzenu, wakati napambana kuvuka, nikwaga najiombea peke yangu chumbani, mapepo yanalipuka. Niko mwenyewe chumbani, baadaye unatulia, ukiamka unaanza kwanza kujisikilizia, hivi kitu gani kimetokea? Kwanza unakuwa uelewi, una wenge, kumbuka pepo limelipuka huko mwenyewe, hakuna hata wa kukusaidia, labda aseme toka kwa jina la Yesu. Unajifungua mwenyewe. Ninachomshukuru Mungu, sikukata tamaa. Unapoamka unaendelea tena, aha, kumbe mzimu wa kwetu mwenye jina la fulani ulinishikilia sehemu fulani, unaligonga, unaligonga, unaligonga. Ikifika saa 9 umechoka hoi, unalala kwanza kitandani. Siku moja nimepambana namna hii, alafu nikalala. Nilipolala ghafla nikaota mbele yangu limekuja container la futi 40 likasimama mbele yangu ti. Nikiwa na shangaa namna hiyo, lile container likageuzwa mbele kukaenda kule, nyuma kukarudi niliko, halafu likafunguka namna hiyo. Kumbuka sijakuwa sana kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hata namna ya kufasiri ndoto sijui. Kristo apewe sifa. Halafu ile milango ikafunguka namna hii. Naangalia hivi ndani ya lile container, nikakuta kuna samaki mmoja tu amejaa kwenye container. Lakini nilipochungulia chini namna hii, funza wanadondoka. Ghafla yule samaki akaanza kunisemesha. Ananiambia, wewe, miaka yote tumeishi na wewe ukiwa unafanya mambo yetu, leo unataka kutuacha, uende wapi? Hatukuachi. Niliposikia yale maneno nikashtuka, nikaanza kukimbia. Wakati nakimbia, samaki na yeye akatoka kwenye container mbio. Wakati ananikimbiza na wale funza wanadondoka. Maneno yake ni yale yale, sikuachi, sikuachi. Umekaa na mimi miaka yote, kwa nini unanikimbia? Lazima niende na wewe. Nilikimbia sana, nilihema, nikafika mahali nikachoka, samaki ananikimbiza. Ninachoshukuru Mungu, sikukata tamaa. Nikafika mahali nikakuta kijito cha maji. Nikasimama pale kwenye kile kijito. Nikaomba neno moja, nikasema, Bwana Yesu, unaweza kuniacha niangamie kwenye hichi kijito? Wakati ninawaza namna hiyo, kwenye kile kijito ukatokea upepo, ukaninyanyua, nikatua upande wa pili. Nilipotua upande wa pili, yule samaki akaja akasimama pale nilipokuwa mimi nimesimama kabla sijavuka kijito. Akaniambia neno moja, ile ndoto sikagi nikaisahau. Na bahati yako umefaulu kuvuka. Usingevuka tungekukamata, usingetoka. Nikashtuka usingizini, kitanda kimelowana. Nilijishangaa, kumbe nilivyokuwa nakimbia nakimbia kweli. Na nilikuwa peke yangu kipindi hicho, mume wangu amehamia Shinyanga, mimi bado ninaishi Dar es Salaam. Kwa nilikuwa peke yangu chumbani. Nilichokifanya, nikashika simu, nikampigia mama yangu wa kiroho, nikamsimulia ile ndoto. Akaniambia, sasa mama, mshukuru Mungu halafu lala. Kweli nikamshukuru Mungu, Bwana Yesu asante. Nililala sana hiyo siku, na kipindi hicho nilikuwa ninasoma chuo kikuu. Bwana asifiwe. Kristo apewe sifa. Kwa nilikuwa natakiwa niamke niende chuo, nilichelewa. Kwa kimsingi nikaahirisha ratiba ya kwenda chuoni. Nilichofanya, nikavaa nguo, nikaoga, nikaenda kwa mama yangu wa kiroho. Nilivyoenda kwa mama, nikamrudia kumsimulia ile ndoto.
Akaniambia, mshukuru Mungu aliyekupa neema ya kutoka mahali ambako ulikuwa unapambana ili utoke. Kwa uwezi ukaianza safari ukavuka salama bila vikwazo. Haiwezekani. Kaa ukijua unapotafuta mabadiliko, jambo la kwanza utapambana na upinzani. Kwa lazima majaribu yatainuliwa kwako ili yakuzuie usifike kwenye hatima ya jambo unalotaka litokee kwako. Hata Biblia inasema, angalia mshtaki wenu Ibilisi ametupwa huko chini. Kwa tunapambana na shetani. Hakuna kuvuka pasipo majaribu, hakuna kuvuka pasipo kupimwa, hakuna kuvuka pasipo vikwazo. Waga nawaambiaga watu neno hili. Kuna kale kapambio kale kanaimbaga kanasema hivi, tambalale kwa Yesu ni we, tambalale tukifika mbinguni. Tunaelewana? Yaani tukifika mbinguni smooth kabisa. Yaani tambalale ya kutosha kabisa. Sio hapa, hapa tuko vitani. Shetani hata siku moja hawezi akakuruhusu utoke taratibu kwake, kwa sababu kumbuka, bahati mbaya tulionayo Watanzania wengi kwa umri wetu, waga ninasema labda watoto wetu tunaowazaa leo maybe wana neema, lakini tulio wengi tulianza maisha na shetani kabisa. Kwa anatujua, unapotaka kusogea uwe na uhakika na yeye ana wivu, anakutaka uende na yeye kwenye shimo la jehanamu ya moto. Hawezi akakuachilia kirahisi. Kwa natamani fahamu zako zijue, pamoja na mabadiliko na nguvu ya Mungu anayoweza kuiachilia kwetu, vita ni lazima. Na kama unabisha, pima maisha ya watu wengi. Kwa nini watu wengi wanafeli kwenye wokovu? Kwa nini watu wengi wanafeli kwenye wokovu? Majaribu, kupimwa, vita. Vita ikiinuka tu kidogo, yani mimi na ulokole wenyewe naacha. Unamkomesha nani? Yesu alishakufa msalabani akamaliza kazi yake. Ni wajibu wako wewe kushika sana ulicho nacho, asije mwovu akaitwa taji yako. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwanzo sura ya 21. Kitabu cha Mwanzo sura ya 21. Amen. Mstari wa 3. Kristo apewe sifa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 21 ule mstari wa 3. Biblia inasema Ibrahimu akamwita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia. Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanae alipokuwa mwenye siku 8 kama Mungu alivyomwamuru. Naye Ibrahim alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana wake Isaka. Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko, kila asikiaye atacheka pamoja nami. Akasema, ni nani angemwambia Ibrahim Sara atanyonyesha mwana? Maana nimemzalia mwana katika uzee wake. Kristo apewe sifa. Habari ya Ibrahim na Sara wengi tunaijua. Mungu alimwahidi. Kristo apewe sifa. Mungu alimwahidi Ibrahim kwenye sura ile ya 12 kwamba nitalikuza jina lako nawe uwe baraka. Sarai mke wako atakuzalia mwana. Kristo apewe sifa. Miaka ikapita, hakuna mtoto. Jambo ambalo lilimlazimisha Ibrahim akaingia kwa mjakazi. Wasomaji wa Biblia wanafahamu. Akamzaa Ishmaeli. Unapotafuta mabadiliko, uwe na uhakika kuna kupimwa. Usipokaa sawa, unaweza ukakosea sana. Kosa la Ibrahim limeigharimu Mashariki ya Kati mpaka leo. Mpaka leo watu wengi waga wanapata shida sana na vita ya Israeli na Palestina. Ule ni ugomvi wa kifamilia uliosababishwa na jaribu la Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ule hautakaa uishe, ule ni wa Ishmaeli na Isaka. Wakati Ibrahim ameahidiwa mema, wakati huo huo pia na jaribu nalo linakuja. Sara anamwambia mumewe, ingia basi kwa haji ulionipatia mwana. Kwa uwe na uhakika mabadiliko yapo, lakini saa ya mabadiliko kuna kupimwa, kuna kujaribiwa. Mistari ambayo nimeisoma, Sara anashangilia kwa sababu ya kupata mtoto uzeeni, lakini angalia mahali walikopita. Hakuna kuvuka ukafika upande wa pili bila kupita kwenye jaribu. Unachotakiwa kuchunga ni ahadi ya Bwana. Bwana akisema hakika nitakubariki, uwe na uhakika nitakubariki. Jambo litatokea lini sio kazi yako, maana Bwana anafanya kila jambo kwa wakati, hawai wala hachelewi. Kinachotugharimu, tunampangia Mungu muda. Mungu nataka leo ulitoke, sio kazi yako. Kaa kwenye uwepo wa Bwana, kaa kwenye ahadi ya Mungu. Mungu alimpa ahadi Ibrahim, akamwambia nimesema hivi, nitakufanya uwe taifa kubwa. Ndio maana alipozaliwa Ishmaeli, Mungu anamkataa, anasema ni sawa, amezaliwa wa kiume lakini sio wa ahadi. Mtoto wa ahadi atatoka kwenye tumbo la Sara. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukapokea mapooza kwa sababu ya jaribu linalokuja mbele yako ili likupeleke kwenye mabadiliko sahihi. Ibrahimu hakuwa na mtoto, ahadi atakuwa mtu mkubwa. Mungu anamwambia uzao wako utakuwa mwingi kama nyota za angani kuliko mchanga wa bahari. Kwa ni lazima andiko litimie. Kristo apewe sifa. Kwa kaa ukijua mabadiliko yanapokuja kwako, lazima pia majaribu yaje. Ninapendaga kusema hivi, omba sana Mungu akupe jicho la tatu ambalo litakusaidia kuona sawasawa wakati jaribu linapokuja, kwamba je, hili jaribu linanipeleka kwenye hatima sahihi ama litanipitisha kwenye njia ambayo Mungu hakuipanga nipite. Bwana Yesu asifiwe. Omba jicho la tatu likusaidie kuvuka. Pamoja na kwamba Ibrahim alifikia hatima ambayo Mungu aliikusudia na kumuita baba wa imani, alijaribiwa. Tena yalikuwepo mengi tu. Siku nyingine unajua kuna majaribu ya adui, na wakati mwingine pia Mungu anaweza akakujaribu ili angalie kiwango cha imani ulionayo kwake. Amemleta Ibrahimu Isaka. Isaka kazaliwa katikati ya familia. Saa inafika Mungu anamjaribu tena. Kwa kumbe kuna majaribu ya kimungu na kuna majaribu ya shetani. Jaribu la shetani likija ni kukuangusha. Jaribu la Mungu likija ni kukuinua kwenye kiwango cha imani uliona. Kwa hiyo Mungu anamjaribu tena Ibrahim, nipe Isaka mtoto wako wa pekee awe sadaka kwangu. Kristo apewe sifa. Ilikuwa ngumu sana. Na ndio maana Ibrahim wala hakumwambia hata Sara. Soma kabisa kwenye kile kitabu cha Mwanzo.
Hakumwambia Sara kwamba naenda kumtoa mtoto sadaka. Hata Isaka mwenyewe hakujua. Wale wafanyakazi alioongozana nao na punda hawakujua. Na ndio maana walipofika akachungulia namna hii kwenye milima ya Moria. Biblia inasema alipogundua bado kama mwendo wa siku 3 hivi, akawaambia wale wajakazi, kaeni hapa mnisubiri, mimi na kijana tutaenda kutoa sadaka. Kwa nini? Alijua kabisa akienda na wajakazi sana mkamata Isaka. Nilikwambia agano la kale ulikuwa ukiambiwa sadaka ni unateketeza. Bwana asifiwe. Kwa alijua kabisa sana nikimkamata Isaka nianze kumchinja, hawa wajakazi watanizuia. Dawa yake ni nini? Subirini kwanza niende na kijana tukatoe sadaka, alafu kisha tutawarudia. Siri iko moyoni. Kwa nini? Jaribu la imani. Kristo apewe sifa. Omba Mungu akupe jicho la tatu jaribu linaposogea mbele yako, kwamba Mungu, jaribu hili limekuja ni la kuniinua kwenye imani ama ni adui amelileta ili nianguke nitoke kwenye imani. Kristo apewe sifa. Lakini nataka niingize kwenye fahamu zako, kujaribiwa ni lazima kwenye maisha ya wokovu. Na unaposhinda, sehemu nyingine inasema kwamba dhahabu haiwezi kung'aa isipopita kwenye moto. Ili dhahabu ing'ae na itamaniwe kuvaliwa na kila mtu ikiwa inapendeza, sharti la kwanza lazima ipitie moto kwanza. Ikivuka moto ndio inakuwa dhahabu safi. Kristo apewe sifa. Fungua na mimi kitabu cha Danieli. Danieli sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 10. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Danieli sura ya 6 kuanzia mstari wa 10. Hata Danieli alipojua ya kwamba maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara 3 kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamuona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za Mungu. Ndipo wakakaribia wakasema mbele za mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niruke kwa sababu ya muda, ila ukipata muda soma hapo katikati pia. Mstari ule wa 18, Biblia inasema, kisha mfalme akaenda nyumbani mwake, akakesha usiku kucha, akafunga na vinanda, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Asubuhi mfalme akaondoka, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipokaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akasema, akamwambia Daniel, e Daniel, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, e mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye amefumba makano ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako e mfalme sikukosa neno. Naye mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika ile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake. Na kwa sababu alikuwa anamtumainia Mungu wake, mfalme akaamuru, nao wakaletwa wale waliomshtaki Danieli, wakawatupa katika tundu la simba, na watoto wao na wake zao, na simba wakawashinda, wakawavunjavunja mifupa yao vipande vipande kabla hawajafika chini ya tundu. Daniel alipata cheo, na majira haya naamini alikuwa anatawala Dario. Bwana asifiwe. Wakati Dario anatawala, ilimpendeza kuleta maliwali, maamiri, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa.
Halafu Danieli akapewa ukuu wa wale wote. Alipopewa ukuu wa wale wote, kumbuka walikuwa uhamishoni, sio kwao, wakimbizi. Ghafla upinzani unainuka kwa sababu ya nafasi. Pita kwenye vita. Na sasa kwa sababu watu wengi hawajui nafasi zao rohoni, wao ni akina nani, watu wengi wamekubali kupoteza nafasi zao. Wangapi? Unakuta mtu anasema, yani mimi afadhali nibakie na kacheo haka haka tu kadogo dogo, maana huko kwenye mavyeo makubwa siwezi mimi kuloga. Wewe una Mungu, wenzio wana miungu. Tena wa kwako anaanza kuandikwa kwa herufi kubwa, wa wenzio anaandikwa kwa M ndogo. Kwa hiyo wewe una mamlaka kubwa kuliko walio nao wao. Mara ngapi watu wamenyanyaswa kwenye ofisi zao kwa sababu ya nafasi wanazopewa? Danieli alipopewa nafasi, ghafla yale mabadiliko yakaleta vita kwa Danieli, yakawa jaribu kwa Danieli, kwamba anakaaje? Kwanza huyu sio wa kwetu, anawezaje kututawala? Ndio maneno yaliyokuwa yakiongelewa. Biblia inasema wakapanga kikao namna ya kumshtaki Daniel. Walipopanga kikao wakasema, huyu kumpata kirahisi, tumtengenezee sheria ambayo itamzuia kwenda kwa Mungu wake. Hili lilikuwa ni bonge ya jaribu kwa Daniel. Wakatengeneza sheria, wakasema kwamba kila mtu ndani ya ufalme wa Dario asionekane ndani ya siku 30 anaomba kwa Mungu mwingine isipokuwa kwa miungu ya Dario, na ikitokea ameomba kwa miungu mingine, basi sheria atupwa kwenye tundu la simba. Wakatunga sheria kwenye vikao, ikawa rasimu, si ndio? Baadaye ya kuwa rasimu ikapelekwa kwa rais, rais akasaini, aliposaini ikawa sheria. Ilivyokuwa sheria, mistari tuliyosoma imesema Danieli alipojua. Ndio maana tuko hapa kujifunza. Pasipo kujua, nilikwambia toka siku ya kwanza, utapambana kwa kuanzia kwenye kile unachokijua. Huwezi kuomba kama huna kitu unachokijua ndani yako. Kwa Danieli alijua kabisa, hii sheria imewekwa ili inipinge nisiombe, lakini kuna mahali natafutwa kwa ajili ya uongozi. Kristo apewe sifa. Maandiko yanasema alipojua, mwambie jirani yako akafanya makusudi. Kuna vitu tunahitajika kufanya makusudi, wapendwa. Kumbuka Daniel alikuwa na cheo kikubwa, kwa alikuwa analindwa. Hapo nje kuna usalama wa taifa, wanakaa getini. Sheria imeshasainiwa na mfalme, hutakiwi kuomba kwa Mungu mwingine isipokuwa miungu ya Dario. Siku ya kwanza akafungua madirisha wazi. Biblia inasema kuikabili Yerusalemu. Halafu akaingia ndani kwake asubuhi. Baba, kweli kabisa ninafanya kazi kwenye ufalme wa Dario, lakini goti langu halitapigwa kwa Dario. Omba Mungu akupe jicho la tatu. Jaribu linapokuja limelenga nini na unatakiwa kuchukua hatua gani? Danieli akaingia ndani kwake akaomba, akaomba asubuhi. Kumbuka alikuwa waziri eti na cheo kikubwa, kwa hiyo alilazimika kwenda kazini. Akatoka asubuhi akaingia ofisini, akapiga kazi, akapiga kazi. Saa 4 break ya chai, akanyoosha msafara na ving'ola ngwe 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 nyumbani, akafungua madirisha. Mungu, nimesema hivi, Ukiacha nikaliwe na tundu la simba, acha simba wakanitafune. Lakini kwa habari ya mimi Daniel, goti langu kusujudu kwa Dario, sahau. Mara ngapi umemsujudia shetani kwa sababu ya mkate? Mara ngapi jaribu baya la dhambi limekuja mbele yako ukapiga goti kwa shetani kwa sababu kuna fedha ya aibu mbele yako? Mara ngapi umekosea? Mara ngapi umejaribiwa kwa sababu ya maisha na ukakubali kumtenda Mungu dhambi ili uwe salama kwenye eneo fulani, kwenye ulimwengu wa damu na nyama? Daniel akasema hata kama mshahara na familia yangu wanachokula kinatoka kwa Dario, isiwe sababu ya kunitoa kwa Mungu niliye naye. Cheo sawa nimepewa, nitakitumikia, lakini hakitanijaribu. Mara ngapi umejaribiwa kwa nafasi uliyopewa? Kristo apewe sifa. Mara tatu siku ya kwanza, mara tatu siku ya pili, mara tatu wanaona. Baadaye paparazi kwa mfalme, Bwana ulitangaza na sheria imeshasainiwa. Mbona yule uliyempa cheo, yule uliyempa cheo? Na kuna watu ni wambea makazini na wengine mko hapa. Bosi, hey, nikwambie kitu rafiki yangu, hivi unafahamu fulani? Tena sio tu makazini, hadi makanisani. Watu mnachongeana kwa umbea. Nikwambie bosi, yani fulani yule umempa nafasi hawezi hata kufanya kazi. Kwa hiyo wambea wakajibeba kwa mfalme. Mfalme, yule Daniel umempa cheo, umempa cheo, lakini tulipatana, mbona mpaka leo mwenzio bado anaomba kwa Mungu wake? Dario anafunua kwenye maandiko, sheria imesainiwa. Akakosa namna ya kumsaidia Daniel. Daniel akaburuzwa kwenye tundu la simba, akawekwa na simba. Huwaga ninasemaga hivi, Agano la Kale ni kivuli cha maandiko yaliyoko kwenye Agano Jipya. Nakumbuka Biblia nzima kimsingi imebeba kitu kinaitwa historia ya wokovu, kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Kila neno unalokutana nalo limebeba historia ya wokovu. Ukisoma kwenye Injili ya Yohana sura ile ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu, na ndani yake ulikuwemo uzima tele, na huo uzima wang'ara kote giza. Hapa palikuwa ni Agano la Kale. Yesu hajadhihirishwa mwilini, lakini rohoni alikuwepo. Anzia mwanzo pale kwenye uumbaji wa binadamu anasema na tumfanye mtu kwa sura yetu. Yesu alikuwepo. Tunaamini nafsi tatu, Yesu alikuwepo. Kwa hiyo kama tunaamini Yesu ni simba wa Yuda, haleluya, uwe na uhakika kwenye tundu la simba jamaa alishuka kama simba kwa, alafu akawakamata wale simba akawaambia, nyie simba wadogo wadogo tulia, kuna mtumishi wangu anakuja hapa, amebeba ushuhuda wangu, amenitetea ndani ya Dario. Kwa mimi nikiwa simba wa kwanza kabla yenu, hakuna kunyanyua makanwa. Wakatulia. Jamaa kakesha na simba wanapiga mapambio, ainuliwe mpaka asubuhi. Kristo apewe sifa. Kulipopambazuka mfalme, Danieli mtumishi wa Bwana, huyo Mungu wako unaye mtumikia, mwambie jirani yako hivi, Mungu wako unayemtumikia unamjua? Kristo apewe sifa. Dario anasema hivi, Mungu Daniel, kumbuka lilikuwa ni jaribu la kumuua ili atoke kwenye cheo. Nilikuwa na rafiki yangu fulani anafanya kazi kwenye ofisi kubwa tu, Kristo apewe sifa, na ana cheo amepewa. Amen. Akaenda kusoma. Aliporudi kutoka kusoma, Kristo asifiwe, anaingia ofisini akakuta ile nafasi na mtu mwingine, akaendelea kufanya kazi kama kawaida. Baadaye yule mtu akafa. Alipokufa akarudishwa kwenye cheo. Aliporudishwa kwenye cheo, vita yake haikuwa nyepesi kimwili na kiroho. Ninachokikumbuka huko nyuma tulipita sana, lakini miezi michache iliyopita nikiwa ofisini akanipigia simu, mama, yani leo nimepewa barua ya uhamisho. Na nilipofika ofisini nilikuwa nanyanyapaliwa kama nzi, hakuna mtu ananisogelea, na nimehamishwa wilaya. Hapa nilikuwa na nafasi fulani ya uratibu, lakini nilikohamishiwa nimeshushwa kuwa mtendaji wa kawaida. Nikamwambia hivi, njoo Shinyanga, maana alikuwa haishi Shinyanga. Oh mama, nina vitu vingi. Nikamwambia okay, endelea, ukiona kuna umuhimu njoo Shinyanga. Kristo asifiwe. Akapambana, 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 akapambana. Siku hiyo hiyo akaja, tukaingia kwenye maombi. Nikufundisha juzi kwenye kitabu cha Yeremia, anasema hivi, niite nami nitakuitikia, halafu nikiitika nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuja tukasoma neno la Mungu, tukatafakari, nikamuuliza ilivyokuwa, akanielezea. Tukaingia kwenye maombi, nikawa namuongoza, anasema mwenyewe, anasema mwenyewe, ghafla akapotea. Kristo apewe sifa. Alipopotea nikaanza kupambana kumtafuta aliko. Wakati napambana kumtafuta aliko, ananiambia dada, niko ofisini kwangu, niko ofisini kwangu. Kuna nini? Na waona wafanyakazi wenzangu wamezunguka kwenye meza yangu, lakini kwenye kiti changu amekaa joka mkubwa sana. Sasa we nyoka ameshakalia kiti, bado uendelee kuja kukaa kwenye hicho kiti, unataka wewe ni nani mpaka ukakae kwenye kiti ambacho nyoka ameshakaa? Kuna watu wanaachaga kazi tu, mimi nimechoka, nimeamua tu niache, afadhali tu nisiende. Tafuta kilichofichwa rohoni. Jaribu limekuja kwa ajili ya nini? Nikamwambia ehe, yaani huyo nyoka tena ameshika hiyo barua. Nikachukua kiatu hivi. Unajua wakati mwingine kwenye ulimwengu wa roho tunakuwa kama wapumbavu fulani. Nikamwambia sasa, huu ni upanga wa roho. Mkate wewe si ndio unamuona? Jamani, haikuwa sereka ya kitoto hivi unajua. Kwenye hiyo vita ya joka anakwepa na ananitemea mate. Nikamwambia hakikisha umemkatakata. Huo ni upanga wa roho, utakusaidia kumfyeka huyo joka. Nikamwambia malaika Mikaeli, wewe ndiye jemedari wa vita, ulipigana na Lucifer pale mbinguni, nawe ukamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Ndivyo ninavyotumia wakati huu, kwamba tunalo jina lipitalo majina yote, na ushuhuda wetu uko hapo kwenye jina la Yesu, na damu ya Yesu inafanya kazi ndani yetu. Tusaidie hiyo vita. Akai mama, dada, wamekuja wana manguo meupe na mapanga. Nikamwambia okay, pambana nao wakusaidia hiyo vita. Ukimwita malaika kwenye vita anashuka. Mikaeli lazima aje, anashuka.
Sasa tu namna gani unamshusha? Hapo ndo penye kesi. Kristo apewe sifa. Sijui kama unanielewa. Namna gani malaika anashuka kukusaidia vita? Hicho ndicho unachotakiwa kujua. Akapambana yule dada akaniambia, hey, hawapo wote kwenye meza. Nikamwambia rudi sasa, njoo. Rudi njoo. Akazima. Nikaanza kuiita nafsi yake. Akafunguka. Bwana asifiwe. Alipofunguka na yeye ananishanga. Dada, hivi nilichokuwa nakiona ni sahihi? Nikamwambia ndio hicho hicho. Akaondoka akarudi kwake. Kesho yake asubuhi anapigiwa simu na mkurugenzi. Uko wapi? Niko nyumbani. Hebu njoo niletee hiyo barua, mimi sijaielewa kwanza. Akaipeleka ile barua kwa mkurugenzi. Hii barua iwe haiwezekani. Hii nimeifuta, nimeifuta. Akafanya chwa chwa chwa, nimefuta, nimecancel uhamisho. Mpaka leo dada anaendelea na cheo chake na anafanya kazi. Aliyemtoa kwenye kiti sio binadamu, ni vita ya kimabadiliko. Kwa kuna mahali ngoma ilichezwa rohoni ikaweka joka kwenye kiti. Ndicho kilichomkuta Danieli. Danieli alikuwa anapambaniwa kwa sababu ya nafasi aliyopewa. Kwa hiyo wakainua vita, wakatengeneza tundu la simba. Yule alitengenezewa nyoka, Danieli alitengenezewa tundu la simba. Wewe umeshatengenezewaga nini saa ya mabadiliko yako? Na wakati mwingine macho yako hayakuona hata kama kuna tundu la simba limetengenezwa, ukabakia unapambana kimwili. Bahati mbaya tulionayo tulio wengi, saa ya mabadiliko, majaribu yanapokuja kwa ajili ya kutusogeza, tunapiganiaga mwilini. Yaani huyu atanijua tu, atanijua, atanijua kabisa, haiwezekani. Mwambie jirani yako, acha ushamba, ujue ulimwengu wa roho. Kwa mfano, wanaoteseka wengi akina mama ambao waume zao wamechukuliwa na makahaba. Unaenda kupigana, utachoka. Unajua kilichomuondoa huyo mwanamke mpaka mwanaume mpaka akaenda kwa kahaba, unakijua? Kitafute rohoni uone kama ndoa yako haijapona. Maana shetani anajua kabisa ndoa yako inaenda kwenye mabadiliko salama. Sasa ili isiwe salama, anaingiza kahaba katikati. Kahaba akiingia katikati, wewe unaanza kupigana kimwili, nitamnyosha, nitampiga, utachoka. Ngoma imechezewa rohoni. Omba jicho la tatu, na jaribu lazima lije. Kinachotusumbua watu wengi tuliookoka, wakati vita inapofanyikia rohoni, sisi tunataka tuipiganie mwilini. Danieli alipojua akaindika ndani kwake kuomba. Angalia, mfalme anasema, Mungu wako akukuokoa na hao simba. Bwana asifiwe. Danieli anamwambia niko salama kabisa, naimba mapambio huku pamoja na simba. Alafu mfalme anasema mtoeni Daniel. Wakamtoa Daniel. Kama ni jaribu la kukuimarisha, la kukusogeza hatua nyingine, ninakwambia ushindi ni lazima. Na Biblia inasema Mungu hawezi akaachilia jaribu asipokuwa ameandaa na mlango wa kutokea. Jaribu litakuja. Mwambie jirani yako, mlango upo. Anapoliachilia jaribu, ameshaandaa na mlango, utapita wapi uende upande wa pili. Point ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya Mathayo sura ya 4. Injili ya Mathayo mtakatifu sura ya 4 na ule mstari wa 4. Biblia inasema, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wasomaji wa Biblia wanafahamu habari hii. Ni wakati ule Yesu ametoka mlimani zile siku 40. Anashuka tu mlimani namna hii, anakutana na mjaribu.
Mjaribu anamwambia neno moja tu. Sikiza nikwambie, niwahi kuambia hivi watu, shetani hawezi akaleta jaribu nje ya hali halisi ya maisha yako uliyonayo. Tunaelewana wapendwa? Shetani hawezi akalileta jaribu nje ya kiwango cha maisha yako. Sahau. Shetani analeta jaribu kulingana na vile ulivyo. Hawezi akakuletea jaribu la milioni 10 wakati anajua kabisa wewe huna uwezo wa kupata milioni 10. Kwa hiyo utashinda kirahisi. Atakuletea jaribu la 5,000 kwa sababu anajua 5,000 iko ndani ya uwezo wako, kwa hiyo ni rahisi sana kukuangusha. Shetani alijua kabisa Yesu ana njaa. Nakumbuka Biblia inasema Yesu alikuwa mwanadamu kweli, hata kama alikuwa Mungu kweli. Kwa hiyo kukaa siku 40, uwe na uhakika mwili ulikuwa na njaa kabisa ya mwilini, maana amefunga siku 40 na yeye ana mwili aliochukua kwa Mariamu alipokaa kwenye tumbo la Mariamu. Kwa shetani alijua fika huyu jamaa ana njaa. Kwa jaribu linakuja kulingana na vile ulivyo. Haleluya. Alipofika kwa Yesu anamwambia hivi, sikiliza na nikwambie hivi, hakuna jaribu litakuja kwako ukafikiri shetani kwamba hajui kwamba anakujaribu. Anajua sana. Anamwambia hivi Yesu, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu. Kwani shetani alikuwa hajui kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu? Eti hakujua? Alijua fika kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu, lakini anamwambia ikiwa ndiwe mwana wa Mungu. Ati hivi ndivyo Mungu alivyowaambia. Hivi unajua wakati mwingine kuna vitu vinahitaji akili ndogo kujua. Alivyoenda kwa Eva ndivyo alivyoenda kwa Yesu, ndivyo alivyowahi kutokea kwako siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Ati hivi ndivyo Mungu alivyowaambia kwamba msile matunda ya miti yote ya bustani, kwani ndivyo Mungu alivyoagiza. Yaani shetani anakujaga na tumiswali na tuvipointi fulani fulani vya kukuyumbisha tu kidogo. Ukiyumba tu kidogo unaingia kingi, kama alivyomyumbisha Hawa. Bwana asifiwe. Acha kujadiliana na shetani. Ukikubali tu kuanza kujadiliana na shetani, uwe na uhakika unaanguka. Hawa alivyompa shetani nafasi kwamba hamna, hakusema tusile matunda yote, amesema tule tu miti yote, lakini kuna mti mmoja ndo tusile. Kosa hamna, mkila tafanana naye. Kumbuka kuna adhabu ya mauti. Anamwambia Yesu, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, geuza jiwe liwe mkate. Kwa nini? Una njaa. Ukigeuza jiwe, maana alijua kabisa uwezo Yesu wa kuligeuza jiwe anao. Sio kama unanielewa. Alijua fika Yesu uwezo wa kugeuza jiwe anao. Yaani shetani anakuletea jaribu ambalo anajua kabisa liko ndani ya uwezo wako, ili umkosee Mungu kirahisi. Geuza jiwe liwe mkate ule, si una njaa? Unahitaji neno la wakati. Yesu akamwambia, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate isipokuwa kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Mungu anaweza akatumia mtu yoyote kwa sababu Mungu ni roho. Mungu sio mwili. Kwa anakaa kwenye kinywa cha mtu ili alete neno la wakati kwako. Nilikufundisha juzi wakati anamsemesha Musa kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 7 na ule mstari wa kwanza, anamwambia Musa, unakwenda kwa Farao, wewe Musa utakuwa kama mimi Mungu nilivyo. Kwamba unapokwenda kwa Farao, kimwili ni Musa, lakini atakayesema ni mimi niliyekaa ndani yako. Nilikwambia Mungu ni roho, hawezi kuja akasema duniani kama alivyo roho. Lazima apate mwili wa mwanadamu mmoja ambaye amekubali akasema, Baba, niko tayari ukae ndani yangu ili umsaidie mtu mwingine wa pili. Kwa hiyo Mungu anaweza akaweka neno lake kwa mtu yoyote na likawa msaada kwako, kwa sababu linaposhuka litashuka kama neno la wakati. Kristo asifiwe. Kwa hiyo ni kuombe usidharau unachokisikia. Unanielewa? Usidharau unachokisikia. Omba ufunuo wa kile ulichokisikia. Sawa? Ukiomba ufunuo utapona sana. Mtu hataishi kwa mkate, ila kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Mungu ni roho, Mungu sio mwili. Kwa anaweza akamtumia mtu yoyote. Na ndio maana kule kwenye vita ya Balaam alitumia punda. Si unaelewa? Alitumia punda, alikaa kwenye kinywa cha punda akasema. Kristo apewe sifa. Kwa anaweza kutumia chochote anachokitaka, hata kama ni mtoto mdogo, kama ni sauti ya Mungu kwa ajili ya kukuponya, tafuta ufunuo uliofichika kwenye hiyo sauti iliyokuja kwako. Ukipata ufunuo wa hilo neno, utasogeza mabadiliko yako kwa wakati na sawasawa na neno la Kristo. Kumbuka tunachotafuta ni mabadiliko. Kwa hiyo omba neno la wakati ambalo Mungu amelikusudia lije kwako, lije kwa wakati na kwa mtu sahihi. Kristo apewe sifa. Andika mistari mingine, utaenda kusoma mwenyewe. Zaburi 78. Zaburi 78 na ule mstari wa 23 mpaka 28. Kristo asifiwe. Zaburi 105. Amen. Zaburi 105. Kristo apewe sifa. Na ule mstari wa 40. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kasome kwa wakati wako. Naomba nikufundishe pointi nyingine ya mwisho. Omba Mungu akupe neema ya kutoacha imani na kuacha Mungu wakati wa mabadiliko. Omba Mungu akupe neema ya kutokuiacha imani na kutokumwacha Mungu wakati wa mabadiliko. Kristo apewe sifa. Omba Mungu akupe neema. Omba Mungu akupe neema ya kutokuiacha imani wakati wa mabadiliko. Kwa nini? Kila mabadiliko yanapokuja, yanakuja na jaribu. Kwa jaribu linapokuja, usijaribu kumwacha Mungu. Waebrania sura ya 12. Tasoma kuanzia ule mstari wa pili. Waebrania sura ya 12. Tasoma kuanzia mstari wa pili. Biblia inasema, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu Namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Hamjafanya vita hata kumwagika damu, mkishindana na dhambi. Tena mmeyasahau yale maonyo yasemayo, nanyi kama kusema na wana, mwanangu, usiyadharau marudia ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye. Bwana asifiwe. Ni neno la kututia moyo kwa ajili ya safari, kwamba kama Yesu alidharau aibu, yaani aliona kwake kuvuliwa nguo isiwe tatizo, acha nivuliwe nguo ili tu huyu mwanadamu mmoja anayetenda dhambi awe hai, yeye mwenye kuitimiliza imani yetu. Alikubali hiyo aibu ili mimi na wewe tuwe huru. Anaweza kutustahimilisha saa ya kurudiwa. Kristo apewe sifa. Peke yako huwezi, itafute neema. Ndiyo maana nimesema omba neema ya Mungu ikusaidie. Maana ukisema uende kwa akili zako, kuiacha imani ni kugusa. We angalia dunia tulio nayo leo, ni wangapi wameiacha imani? Wakati mwingine nyakati tulizo nazo zinasukuma pia watu kuacha imani. Maana Biblia inasema mchafu azidi kujichafua kwa sababu ya majira. Yesu yuko malangoni kuja kulichukua kanisa. Anapokuja kulichukua kanisa, upendo wa wengi utapoa. Omba Mungu akupe neema ya kutokuiacha imani. Kama Yesu hakujali aibu ya kubaki bila nguo msalabani, akaidharau, akasema okay, kwani tatizo liko wapi? Na kilichonishusha duniani ni nini? Kumkomboa mwanadamu. Acha nidharau kukaa uchi. Akadharau kukaa uchi, akaenda msalabani. Kama alistahimili, mimi na wewe tunaweza pia kustahimili. Kwa nini? Alivaa mwili wa damu na nyama, akajifananisha na sisi. Hata kama alikuwa na uungu ndani yake, lakini kumbuka, wakati wa kuchomwa misumari, mpendwa, haikuchomwa roho ya Yesu, ulichomwa mwili wa Yesu. Wakati anachomwa mikuki, wakati anavuliwa nguo, kumbuka si roho ilivuliwa, ulivuliwa mwili wa Yesu, akabaki kama alivyo. Kwa alikuwa na mwili wa aibu, hakujali. Tunaweza kustahimili na tukavuka, na hasa tukikubali kuitiisha miili yetu kwake, kwamba mwili wangu unyamaze kimya, nguvu ya Mungu isimame ndani yangu. Unaweza kupita. Kristo apewe sifa. Omba Mungu akupe neema. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiae nguvu, alisema mtumishi wa Mungu Paulo. Peke yako huwezi, unahitaji neema ya Kristo ikusaidie. Andika mistari hii ya kukusaidia. Tutasoma pamoja Zaburi ya 139. Naipenda sana hiyo mistari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Zaburi ya 139 ule mstari wa 23 na ule mstari wa 24. Biblia inasema, E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Omba neema ya Kristo ikusaidie. Daudi anaomba, anasema unichunguze, uyajue mawazo yangu, uone kama ndani yangu kuna njia itasababisha nijute. Alipoomba maombi haya, alikuwa anaitamani njia ya milele. Omba neema ya Kristo ikusaidie, usije ukaiacha imani. Nyakati tulizo nazo ni mbaya, dunia inapepetwa, kanisa linapepetwa. Leo Angalia kilichozama kwenye makanisa. Ni saa ya imani zetu kupepetwa. Leo kuna injili nyingi, injili ya kweli ya kuwafanya watu wamjue Kristo kweli hazipo tena kwenye makanisa mengi. Tumebakia na injili za pokea, pokea magari, pokea majumba. Ukishapokea magari na majumba, wakati imani yako inapepetwa kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni, ukashindwa kustahimili kwenye wokovu, gari litakusaidia nini? Saa parapanda inalia. Niliwaambia watu swala la kumiliki utajiri ni haki ya Mkristo, lakini Mungu alimwachilia Yesu specific kabisa kwa ajili ya roho ya mwanadamu na si vinginevyo. Lengo la Yesu kwenda msalabani ni maisha ya kiroho ya mtu. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Wewe mjue Mungu sawasawa, uone kama akili zako hazitapata ufahamu wa kumiliki utajiri unapoishi duniani. Sasa unakuta pesa yenyewe tabu, maisha yenyewe shida. Mjue Mungu, unajua. Amua moja basi, mjue Mungu sawasawa, uone kama Mungu hajakuvusha kwenye mambo mengine. Omba Mungu akupe neema ya kutokusukwasukwa kwenye imani. Hata kama badiliko linakuja na jaribu gumu namna gani, usimwache Yesu. Usimwache Yesu. Usirudi nyuma. Tamani neno la Kristo likae kwa wingi ndani yako, likupe kuvuka. Usimwache Yesu. Kumbuka duniani ni miaka 70 tu, na tukiwa na nguvu ni miaka 80, lakini maisha ya kesho ni milele na milele na milele. Thamini sana kuiponya roho yako kabla ya mwili wako. Watu wengi leo wanathamini sana vya mwilini, na ndio maana wengi wanakuja tuwaombee wapone magonjwa. Ukiwaambia habari ya kutembea na Mungu, anakwambia unajua, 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 unajua. Unasikiliza nikwambie, hata kama ungepona kimwili ni miaka 70 tu, ukiwa na nguvu 80. Maana Biblia inaniambia kamwe hatutawatangulia waliolala mauti. Kwa hiyo kufa ni lazima, kwa sababu miili tuliyo nayo ni ya udongo, sio ya roho kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa lazima huu mwili ufe, hata kama parapanda italia ikukute bado unaishi, uwe na uhakika kuna kufa kwanza, halafu ndio roho ipae. Simama juu kwa miguu yako tukaombe.